Pazuri, karibu. Kwetu pazuri, washa maiki, kwetu pazuri.
Nashukuru sana, asante. Jambo moja la msingi, nina mambo makubwa ya kwanza, ninaweza kusema kwamba hongera wapambanaji. Maboi, pole kwa kupoteza akaunti yako. Tunafahamu mchango wako maboi kwenye mambo yale ya msingi, pia Discord na sehemu nyingine. Pole. Pole ni wote ambao umepata shida kwenye upande wa kupata live mbalimbali. Lakini siku zote tunasema kwamba mpambanaji hachoki mpaka apate ambacho anakitafuta. Kwa wakikublock, wakikubani, wewe usijali. Hizo tu ni rasharasha, mpambanaji huwa hachoki mpaka apate ambacho alikuwa anakitafuta. Kwa kuwa na amani kabisa, mambo yako safi, tutasimama zaidi na zaidi. Jambo langu la pili, mimi nakuja tu kwenye sehemu moja tu, lengo kuu. Tuna lengo moja tu, haijalishi watu watainuka, watazungumza mengi, haijalishi mambo gani yatatokea, haijalishi vitu gani vitafanyika, sisi tuna lengo moja tu. Hatukuwa na uchaguzi, hatukuwachagua, hivyo hatutaki serikali haramu. Kitaani moto hujapoa, tutoke tuzidi kukaa na watu kitaani. Sambaza ujumbe taratibu, ukikaa tu sehemu yote ongea na mtu mmoja tu. We anza tu kwamba unaonaje hali, utaelewa watu walivyokuwa na hasira. Ingia tu online kwenye comment tu, utaona watu walivyokuwa na hasira. Moto huo kabla hujapoa, tufanye zaidi, maana tukiamua kufanya hivyo tunafanya mambo makubwa sana kuhakikisha kwamba tunasonga mbele zaidi na zaidi, tunainuka, tuna.
Nani kamshusha jamani? Makamanda ameshushwa au kashuka mwenyewe? Jamani, tulioko hapa juu, nani kamshusha?
Sawa, ameshuka mwenyewe kwani
Hati karibu, maana alikuwa anaongea.
Nimejaribu kumuinvite tena, nimemwona hapa chini, nimejaribu kumuinvite tena.
Okay, Hati ongea, Hati karibu. Hati washa maiki. Banedi washa maiki, karibu.
Kamanda, omba request upande.
Baned, Band, Banedi, Baned. Banedi washa maiki. Ah, Samia anafanya watu wanaandika majina magumu kama mizizi ya bangi. Hati washa maiki jamani. Mbona watu wanapanda? Baned, Banedi washa maiki, karibu.
Asante, nashukuru sana kwa kunikaribisha. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Sina mengi sana ya kuongea, ila nahitaji kutumia kama dakika moja tu kwa ajili ya kuwapongeza wapambanaji sambamba na jinsi mlivyojitoa kupambana licha ya mapambano mazito ya akaunti zetu usiku na mchana zinabaniwa, lakini bado wapambanaji tupo vitani, hatulali, hatukai, hatupoi. Taarifa kwa Samia. Samia au Shetani Samia, mi napenda sana kumuita Shetani au Yezebeli Samia.
Tanzania naomba uombe request.
Yezebeli Samia anajifanya kuwa ni mtu ambaye hasikii, haoni, haelewi kwa akili yake yani inavyomtuma, yani akili yake ya mavi na makamasi, anahisi kama kila mtu ana akili kama ya kwake ya kuendea chooni. Basi unasahau kujitawaza, unarudi unajiburuza kwenye mchanga kwa kuamini umejitawaza, kumbe ndo unaongeza uchafu. Kwa hiyo ndo akili yake ya kubwatuka na kulopoka bila mpangilio. Ujumbe huu umfikie kwamba sisi binafsi jeshi la sasa ni jeshi ambalo limejitoa, limeamua kwamba vyovyote itakavyokuwa, iwe isiwe, Samia life jopo lake lote, Afe yeye shetani pamoja na jopo lake lote. Yani haijalishi ni nani ambaye tutakutana naye katikati ya njia, sisi tunapita na kichwa cha mtu, hatuangalii. Huo ndo utaratibu na hatua ambayo tumefika sasa hivi. Hatuna muda wa kupoteza na hatuna muda wa kupigana vijembe sisi kwenye podium kama jinsi ambavyo yeye analopoka ovyo na kubwatuka ovyo bila mpangilio, kiongozi asiyojitambua, asiokuwa na akili hata ya kuendea chooni. Kwa sisi hatuna huo muda wa kujibizana naye kwa vijembe. Sisi yetu ni kazi. Yeye anakuja na vijembe kubwatuka na kuropoka, sisi tunaingia mtaani tunafanya kazi kwa vitendo. So mshindi atapatikana tu mwisho wa siku. Bahati nzuri tumekwisha kugundua wao ni wepesi sana kutangaza misiba na kuanza kulia na kuhubiri Injili katika kila kona. Sisi hatukuhubiri sana, lakini mataifa yaliona, yalimulika, yakaona, na mwisho wa siku walikanusha taarifa zetu. So tunaamini misiba wataitangaza usiku na mchana, kwa sababu jeshi liko kamili. Kamanda wa vita aliyesimamia tunamwamini Kamanda Sterling yuko vizuri, kwa hiyo hatuna mashaka juu ya kazi ambayo inaendelea. Kwa hiyo taarifa ni hiyo, apokee taarifa, aipokee taarifa hiyo na aifanyie kazi, na asije akasubutu kulogwa wala kutumwa na mtu kwamba ana uwezo wa kumtafuta au wa kuwatafuta kwamba ni akina nani viongozi au makamanda katika hii vita aliyoianzisha mwenyewe. Aamini atakapotaka kumwataki mmoja katika kikundi cha sisi ambao tumeamua kujitoa, tayari atakuwa amehatarisha maisha yake na watoto wake na kila kitu chake mpaka na vitukuu, hawatokaa wakapumua. Yaani tutahakikisha tunaua, yaani tutahakikisha tunamuua yeye na watoto wake mpaka na vijukuu na vilembwe na vilembwekeze vitukuu. Hatutobakiza soliama pamoja na kuku na vifaranga, tutawaua wote bila kumbakiza hata mmoja. Huo ndo utaratibu, kwa sababu tuko tayari kufa kwa ajili ya kupigana kuhakikisha makamanda wa vita waliojitolea wamejitoa kwa moyo na mapenzi kwa ajili ya kusimama tunawalinda. Kwa hiyo asije akasubutu kufanya chochote kwa kuamini kwamba makamanda waliojitoa katika hii vita na hizi harakati kwamba watakuwa tayari kukubali kuona mmoja kati yetu anapotea na tukanyamaza. Na hawezi kutunyamazisha kwa kumpoteza mmoja kati yetu, hawezi kutunyamazisha sisi. Hizi sauti hazinyamazishwi kwa kukamatwa au kuchukuliwa mmoja kati yetu, bali unakwenda kuuchochea moto ambao hautokaa ukazima milele na milele. Huo ndo utaratibu tulionao sisi. Tumeiamua vita itakuwa ni vita mwanzo sasa na mpaka mwisho tutakapohakikisha taifa letu analikabidhi yeye mwenyewe. So kwa utaratibu huu wa kuiongoza Tanganyika, unakaa Zanzibari alafu unatoa matamko ya kuongoza Tanganyika. Unatoka kusagana huko, unakulana na wanawake wenzio, unasagana huko alafu unatoa matamko kwenye simu tu, sasa nataka hiki kiwe hivi. Mwanao Abduli naye pia mpumbavu mpumbavu, msenge msenge, anamaliza kufirwa huko na wanaume wenzia, anafirwa matako pamoja na akina Makonda wanafirana huko, na baadaye anakuja anatoa kauli. Oh, sauti ya huyo anayeongea namtaka TFF ndiyo nani? Sasa sisi hatuongozwi, hatupo tayari kuongozwa wala kutawaliwa na wapumbavu, wasenge, wasaganaji na wafiranaji, hali ya kuwa sisi ndio wenye mamlaka na ardhi yetu pamoja na rasilimali za taifa letu. Hatupo tayari. Kwa hii ni message sendi kwako Samia, shetani Samia, Yezebeli Samia, mpumbavu, mpuuzi, mjinga, mfirwaji, msagwaji. Tunakupa ujumbe, nasimamia jukumu hili, ninatoa ujumbe na hii message ikasambae kote. Tumesema na tutazidi kusema. Hii sio sauti ya mtu mmoja, hii ni sauti ya wengi, ni sauti ya TFF, ni sauti ya Watanganyika wazalendo waliojitoa kwa ajili ya kuhakikisha wanalipigania taifa la Tanganyika na kulikomboa. Ubani akaunti zetu, usizibani vyovyote utakavyofanya, vita yoyote utakayoileta kwetu. Sisi hatuteteleki na vita ndogo ndogo kama hizo. Tuko tayari kupambana hadi tone la mwisho. Tuko tayari kupambana hadi tone la mwisho. Yaani mtajiona kuwa nyinyi ndo wapumbavu, sisi tunazidi kuupiga mwingi kwenda mbele. Na ndo kwanza tunaanza upya, kumekucha. Hatuna muda. Mfikirie mmebani akaunti yangu, mmeishusha sasa hivi ni kama dakika ngapi zimepita? Ni hazijaisha hata dakika 5 tayari nimerudi na akaunti nyingine, niko hewani natamba. Kwa Kwa hiyo mnapasa kujua sisi ni tunalipambania, tutalikomboa vyovyote itakavyokuwa, iwe isiwe, kwa panga, kwa shoka, kwa jembe, kwa marungu, kwa mawe, kwa chochote, lazima taifa tutalikomboa. Nyinyi na kizazi chenu cha laana cha kuwafira watu bila mpangilio, mnawapachikia mamipini, mara mwapachikie machupa na mapaipu ovyo bila mpangilio. Sisi tunakuja, tutawapachikia mapanga pamoja na majembe kwenye matako yenu, hatutawaacha salama. Ndivyo mnavyotaka iwe. Mmelianzisha, sisi tunamaliza. Ukimwaga mboga, sisi tunamwaga ugali. Huo ndo utaratibu. Kwa sisi ndio Watanganyika wazalendo kwa ajili ya taifa. Hatuko tayari kunyamaza na hatutapoa hadi tone la mwisho limwagike katika ardhi yetu ya Tanganyika. Hatuko tayari kaburi zetu kuja kukanyagwa na kupigwa mateke na watoto wetu kwa ajili ya mshenzi mmoja, mpumbavu mmoja, pamoja na jopo lake la wenda wazimu wasiojitambua kutuletea shida katika taifa. Hatupo tayari kuruhusu, hatuko tayari kukubali upumbavu na unyama wa namna hii uendelee kutendeka katika taifa letu. Hatuko tayari. Yaani huo ndo utaratibu. Kwa hiyo Samia pamoja na jopo lako la wenda wazimu, akina Mwigulu Nchemba, wenda wazimu hao wasiojitambua, majizi matapeli wasiojielewa, akina Makonda pia wenda wazimu, majizi wanaoliwa matako wasiojitambua. Taarifa ni hiyo tunawapa. Akipotea akatoweka kwa mazingira ya kutatanisha mmoja kati yetu, hakika moto mtakao kuwa mmeuwasha hamtakuja kuuzima mpaka mnakufa. Yaani mtakufa vifo vya mateso, hamtakuja kukaa kuamini. Mtakufa vifo ambavyo mtakuwa mmeteseka. Hivi mtateseka au mtahangaika? Yaani mtateseka, sijajua namna mtakavyohangaika. Mateso mliowahi kutupatia sisi na makamanda wetu wa vita hayajawahi kuonekana. Tutawaonyesha ni nini ambacho kinastahili kuwatendea nyie. Tutawaua vifo ambavyo hamkuwahi kuona. Tutahakikisha tutakutolea kucha, tutakutolea kidole taratibu, tutang'oa nywele, hatimaye unakuja kupoteza uhai. Maumivu na majuto na mateso uliyoyapitia hutakuja kusimulia katika dunia na huko utakakokuwa umelala. Kwa huo ndo ukweli na uhalisia tunasema. Sisi ndiye Watanganyika wazalendo, ndiyo Watanganyika wazalendo wenye haki na mamlaka juu ya ardhi ya Tanganyika pamoja na rasilimali za Tanganyika. Sio wewe pamoja na jopo lako la wahuni, washenzi, wapumbavu, mashetani wasiojitambua. Huo ndo ukweli. Mimi nafunga kauli kwa kusema hivyo. Ole wako wewe, subutu tu, endelea pamoja na Abduri wako huyo mwanao anayefirwa matako bila kujielewa, anayefirwa firwa tu, mama unasagana, mtoto anafirwa, na viongozi wako wengine wajinga wajinga washenzi. Ole wako katika timu hii ya Watanganyika wazalendo wapambanaji, usubutu. Bahati nzuri nadhani umeona dunia imekuonyesha, dunia imekuonyesha ni namna gani ulivyo mwanamke mpumbavu, mpuuzi, mjinga usiyefaa. Kama unatengwa mpaka na viongozi wa dunia nzima kwa sababu ya upumbavu na ujinga unaoendeleza katika taifa, sasa ni nani atakayekupokea katika hii dunia? Sasa unapasa kujua sisi sio kama wewe. Kama unafika stage kwa upumbavu wako na upuuzi unadiriki kumnyima, yani unamnyima kiongozi au unamnyima raia mwenye mamlaka na haki na rasilimali za taifa la Tanganyika, Tundu Lissu, unamnyima chakula hadharani mbele ya mahakama yako na majaji, mnatuletea drama za kipumbavu. Tupo tunawatizama na mataifa yameona. Hakika tunawaambia kwa sasa hamna pa kupumulia na pa kukimbilia. Tayari mmekwisha kujianika na mambo yenu ya mashahidi wa michongo na upumbavu mnaofanya, wote tunashuhudia. Hata mtoto anayezaliwa leo hili doa tayari analijua katika taifa, anazaliwa akiwa anajua ni nini kinachoendelea katika taifa. Tunawahakikishia hamtokaa mpumue, hamtokaa muipate amani katika ardhi ya Tanganyika. Hicho tunakuhakikishia. Sisi ndio Watanganyika na sisi ndio wazalendo kwa ajili ya taifa la Tanganyika. Tunakuhakikishia hutokaa uipate amani katika hili taifa pasipo kutii na kufata matakwa ya sisi Watanganyika. Huo ndio ukweli, uko hivyo. Sasa taarifa nimekupa, huo ni ujumbe, upokee popote ulipo, alafu unazidi kuwaongeza watu wa kuwatafuta. Kama una uwezo wa kutafuta na kujua nani unazungumza naye, nitafute pia ujue ni nani na naongea nikiwa nimekaa sehemu gani. Yangu ni hayo machache mafupi, sitaki kuongea mengi sana. Zaidi tu niseme ndugu zangu wa Tanganyika, niwape hongera sana kwa mapambano, maana ni kweli tunapambana, vita ni kali kuliko kawaida, lakini wanachobaki kushangaa wapumbavu mashetani ni pale wanaposhusha kaunti, wanabaki kushangaa hawa watu, hii namba inazidi kuongezeka kwenye live, wanatoka wapi? Na tumebani akaunti zao karibu 100.
Ni dalili ya kushindwa, dalili ya mtu aliyeshindwa, anakosa kigezo na hoja za kuja kupambana na watu kwa hoja, kwamba na akiwanyamazisha watu hawa itakuwa ndo njia pekee ya kupata ushindi anaotaka yeye. Anashindwa kujua kwamba unapotunyamazisha sisi ndio kwanza unazidi kuchochea moto. Yaani kuna mabua ambayo hayakupaswa kuchoma, lazima yakang'olewe aje yachomwe ili kusudi moto uwake vizuri. Sasa hicho ndo kitu ambacho huyu mpumbavu mwenda wazimu mshenzi shetani mjinga asiyojitambua na timu yake anashindwa kukitambua kwamba njia pekee ya ushindi ni kukaa chini na kulitafuta suluhisho, sio kukaa chini kuja kusimama, unasimama kwenye podium unatupiga vijembe, unabwatuka, unalopoka, upumbavu, ujinga. Mama zima hata alijitambui. Yaani jitu zima. Yaani kwanza kuna wakati hata alijiulizi sijui jitu limekuwaje ili shetani, hata ufikirii. Yaani jitu umekaa tu kama jeneza yani haijulikani tako liko wapi, kifua kiko wapi, matiti yako wapi, tumbo liko sehemu gani, wala miguu, shavu lenyewe. Yaani mtu una shavu kubwa kama unatenda ya kupuliza moto. Bado unakuja kutuletea shida sisi Watanganyika. Unatuleteaje shida sisi Watanganyika? Unatuleteaje shida sisi Watanganyika wenye haki na rasilimali za Tanganyika? Vipi kama ungepewa shepu nzuri na sura nzuri kama ya dada zetu ambao wanatamba katika hizi podium na majukwaa yetu na mabunge yetu, ungeongea nini? Ungetenda nini katika taifa? Mshenzi mmoja mkubwa hana akili timamu. Kwa tunaamini na tunasema ole wake, tumesema kwa sababu vitisho vimekuwa vingi sana usiku na mchana, Trump, Trump sio amekuwaje? Sasa huyo Trump anayemtafuta kabla hajafikia kufanya maamuzi ya kumkamata au kumshika, anapasa aanze na sisi hawa, ili kusudi anapokwenda kufika kwenye hatua ya kumfikia Trump asije akakutana na kipingamizi huko nyuma kitakachokuja kummaliza na kumwangamiza. Huo ndo uhakika, taarifa tunakupa. Lakini ukijichanganya vibaya juu ya viongozi pamoja na watu wa Tanganyika wazalendo ambao wamejitoa, ole wako ujichanganya ujae kwenye 18, utakuwa umejaa kwenye mfumo, utaisha bila kujua unaisha kwa staili ipi. Na sisi tutakupa mateso ambayo hujawahi kuona. Tutachoma hiyo mikono yako na asidi, tutaichoma sura na asidi polepole, kwanza tukubadilishe kwanza. Mwisho wa siku utasema tu taratibu. Kwa hatuna mashaka na wewe. Sisi hatuna mashaka kwa sababu tunajua sisi ndo wananchi wa Tanganyika wenye haki na rasilimali za Tanganyika. Tuna uhakika na tunachokizungumza, tuna uwezo wa kufanya chochote kwa sababu taifa ni letu, ardhi ni yetu, rasilimali ni za kwetu, sio za kwako pamoja na Abduli wafirwaji na wasagaji. Hatuko huko sisi, sisi sio wafirwaji, sisi sio wasagwaji. Kwa ndio maana tunasimama kwa ujasiri, tunasema taifa ni letu, ardhi ni yetu, rasilimali ni zetu. Tuna haki ya kuongea, ya kusema na kupigania haki ya taifa letu, kama tulivyowaomba awali mkashindwa. Awali tumewaomba mlishindwa kututii na kutusikiliza. Sasa mlikuwa mnataka nini? Huu moto mmewasha nyinyi, mngetusikiliza mkatutii, haya yote yasingefika. Sasa ndo kwanza kazi inaanza. Mna kazi kubwa sana, maana ndo kwanza kazi inaanza na ndo kwanza kumekucha. Tunaanza upya sisi, tunaanza upya, kumekucha. Asanteni sana ndugu yangu kwa kunipa nafasi ya kuongea. Sijisikii poa, sauti yenyewe naisikia kama vile nimekula mawe, lakini kwa sababu ya huyu mwenda wazimu mshenzi asiyejitambua, nimeamua tu acha nipande kidogo niongee, kwa sababu nimekuwa na siku nyingi katika jukwaa sipandi na pita pita tunapotea. So ni hayo machache, nawashukuru kwa kunipa nafasi hii. Nashukuru spika wa bunge kwa kunikabidhi maiki. So naomba nikukabidhi maiki yako uendeleze gurudumu kama kawaida. Kwa hiyo tuko pamoja ndugu zangu, mapambano yanaendelea, tuendelezeni mapambano, tusichoke. Sisi ni washindi na tutaendelea kushinda zaidi. Sasa hivi ni zamu ya wao kutangaza misiba majumbani kwao. Sisi tunaupiga mwingi, tunasonga mbele. Jamani, tulioko chini comment section tujitahidi kuwa follow watu wote walioko juu, kwa sababu mapambano ni makali. Mapambano ni makali sana kuliko kawaida. Mapambano ni makali sana kuliko kawaida. Na hapo chini kuna mtu anaitwa Nulvaz, lakini anatumia jina moja. Hebu ngoja niisome. Unajua shule ndugu zangu sikwenda, nimesoma vidudu, alafu vidudu vyenyewe ilikuwa si ni zedi, mkondo zedi. Anaitwa Njulanjosi. Kuna mtu hapa chini jamani, jamani tuangalieni IC. Yaani haya majina sometimes mpaka na
Ila kamanda, usipotee sana bwana, jeshini wanakutafuta kamanda, usipotee sana.
acha kwanza nirudie. Ni sawa.